Tupo na mwanangu mmoja hapa, tumekutana tuendelee bwana kupiga story mbili tatu bwana. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Anodi Richard.
Anodi Richard. Wewe umekuwa ukipambana sana mtaani. Eh?
Nikipambana kawaida, hiyo ndo mwanaume kupambana.
Unampambania nani?
Mi napambania familia yangu, wazazi wangu, nione mbeleni itakuwaje, maisha yataendaje mbeleni. Sasa hivi wote wazazi wangu wananitegemea mimi mwanao. Nimeenda mjini kutafuta ili nione kama atapata maisha mazuri na wale wenzangu, wadogo zangu, wazazi wangu wote nao wapate maisha mazuri kama mimi hapa.
Hivi kuoa ni lengo?
Kuoa sasa hivi hapana, kwa sababu sijapata maisha, siwezi nikakimbilia kuoa na maisha yangu bado hayako vizuri.
Unapenda kusikiliza muziki wa aina gani?
Muziki napenda kusikia wowote, mradi muziki, hata nyimbo za dini, kila nyimbo mradi nisikae bila kusikia hata kanyimbo kokote, maisha yangu yaende mbele tu.
Bwana, sasa mimi nikuulize swali dogo tu. Wakati Mbosso anaimba tumeuona mkono wa Bwana, wewe ulikuwa mkoa gani kipindi hicho?
Tumeona
Wakati Mbosso anaimba tumeuona mkono wa Bwana, ulikuwa mkoa gani kipindi hicho?
mkono wa Bwana, mkoa wa Kagera.
Wakati huo Mbosso anaimba tumeuona mkono wa Bwana, kila mtu anaruka nayo, wewe ulikuwa Kagera.
Nilikuwa Kagera.
Kagera ulikuwa unafanya nini huko?
Kagera nilikuwa na kwa tu ndo nyumbani, nakaa nyumbani kawaida. Haya. Kwa kazi nafanya kazi za kawaida kawaida za ndani, mazingira tu hivi hivi kuwasaidia wazazi. Haya. Ndio hizo kazi tu za nyumbani, lakini ukishatoka nyumbani nilijiongeza nikaja Dodoma huku na mimi nikaanza kujitafutia.
Oh, Mabantu wakati wanaachia remix ya Hakuna Mungu Kama Wewe, ulikuwa bado upo Kagera?
Nilikuwa nipo Kagera. Lakini unajua tena Kagera huku nyimbo hizo zingine wakuwa wazifuatilii. Ila ukishaenda mjini ukikuta wenzako wote wanazipenda, wewe unaenda hivyo hivyo, wewe unaanza kuzipenda.
Unaenda huko huko.
Na maana hata ukienda huku ukienda kuishi kwa mtu, ikuta hiki anakataa na wewe unakataa. Akisema hiki sitaki kwangu na wewe unakiacha. Kwa hiyo unaenda na mazingira ya mtu yalivyo. Kwa hiyo na mimi ndo nilivyo sasa hivi. Nilivyoenda Dodoma nikakuta wanaenda hivi na mimi nikajiunga nao. Kwa sasa hivi mradi ni kupambana na biashara, kazi, kila biashara. Haya.
Sasa mimi bwana, naomba nimalizane na wewe kwa swali moja tu. Jahazi limezama kwenye jakuzi, tunafanyeje sasa kuliokoa hili jahazi?
Jahazi.
Limezama kwenye jakuzi, tunafanyeje kuliokoa
Sasa jahazi lipi? Maana sijalielewa vizuri.
hili jahazi? Hili jahazi.
Sasa nipe ushauri, taliokoaje?
Sasa mimi ndo naomba ushauri kwako, utusaidie njia gani sasa tutumie tuliokoe hili jahazi ambalo limezama kwenye jakuzi.
Naomba ushauri. Ya kushauri. Hapo kweli siwezi kujibu kwa sababu hilo jahazi kwanza sijalijua bosi wangu. Maana inabidi upate njia, yani mtu mwingine akupe ushauri kwamba utapita hii njia, utapita ili uelewe. Kwa hata mimi sijaelewa vizuri.
Haya, poa poa, nashukuru sana.
Haina shida.
Asante sana.
Shukrani.
Endelea kupambania familia.
Asante, asante.
Pamoja sana.
Haya, poa poa.
Bana, wewe ni mdau ambaye tumepiga naye story, bado niko na angalia namna gani naweza nikaendelea kuzungumza na Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Mama, shikamoo. Kwema? Mkuu? Salama? Habari? Habari dada? Habari? Mbona nikimbia?
Sasa
Kwema kiongozi?
mpe buku.
Habari?
Salama.
Mzima?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Daima.
Nataka tupige story.
Stori gani?
Story ndogo ndogo tu, maswali kidogo hapa tunajibishana tupate uelewa.
Mm.
Unajua sisi sote vijana, au nimekudogodesha?
Umenishtukiza. Hebu uliza.
Nimekushtukiza?
Eh,
Wewe si umeenda shule lakini?
sijaenda shule. Sijasoma.
Hujasoma?
Sijasoma, nilikataa shule. Nikataa shule.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Najua lakini sikwenda shule.
Sasa sababu ya kukataa shule ilikuwa nini?
Changamoto tu mbalimbali.
Ilikuwa na changamoto. Watoto wako utatamani nao wawe kama wewe.
Hapana, natumaini hawatopata changamoto kama nilopata mimi.
Bwana, mimi nikija kwako unaiona ndoa au unaona stranger?
Kwa ndoa, ukija kwa mimi nishapata ndoa, kwa hiyo sitarajii tena kuona ndoa nyingine.
Ndoa unayo?
Eh, miezi 3.
Una muda gani? Miezi 3. Wewe unaweza ukatushauri mambo ya kwenye ndoa yaliyomo.
Bado sijapitia makubwa zaidi.
Kwa bado upenzi moto moto.
Kwa mazito zaidi bado sijakutana nayo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mgisha Moto.
Mgisha. Inasemekana hawa huwa hawadumu sana kwenye ndoa.
Kwa nini?
Sio waaminifu.
Inategemeana.
Ukimwangalia Mugisha unaiona Dubai.
Hata zaidi ya Dubai.
Uzee unauona ukiwa naye.
Yeah, uzee upo.
Kweli? Kitu gani kinakuvutia sana kwake?
Upendo tu na jinsi alivyo basi.
Hana vipengele.
Ah, hana.
Umempenda yeye, hujapenda pesa zake.
Nimempenda yeye, pesa zinakuja.
Mlikutana wapi siku ya kwanza?
Kanisani.
Mlitumia kitabu gani kutoka kwenye Biblia kutafutana?
Hatukutumia kitabu ila tulitumia maombi tu basi.
Kwa hiyo mlianza kuombeana kwanza au mlifanya ibada zile za wawili wawili? Muombee rafiki yako.
Hapana, sio kuombeana wawili wawili au kumwombea rafiki yako, hapana.
Kwa hiyo Mugisha unaiona familia bora kutoka kwake.
Yeah.
Sasa tushauri mabinti wanaopenda pesa, tuwashauri, tuwaambie ukweli.
Ukipenda pesa ndo pale utadanganyika. Kwa sababu mtu tayari akishakuona kwamba unapenda pesa, na yeye pia anakuja kwa nini? Kwa kukutumia tu. Lakini ukienda kwa mapenzi ya dhati, na yeye atakupenda kwa dhati.
Kwa hiyo wakija vijana milango imefungwa.
Imefungwa kabisa, hamna nafasi.
Kwa hiyo unaweza ukathibitishia kwamba hauchukuliki.
Hapana, mimi siwezi kuchukulika. Sasa nitachukulika mara ngapi?
Asi, watu vijana wenye uhitaji bado wapo,
Hata kama wakija, si unamwambia tu ukweli.
na akikwambia nitawapenda wote.
Hapana. Sasa inategemeana na wewe binti utampokeaje huyo mtu.
Bajeti yako ni shilingi ngapi kwa siku?
Sitaki kumuumiza sana. Na waga napenda malengo yangu hivyo. Kwa siwezi kutumia zaidi ya 5,000.
Huwezi kutumia
Zaidi ya 5,000.
5,000 umeigawa vipi yani mpaka ikatoshea?
Yaani of course asubuhi anakuwa kazini. Kwa mimi naweza kujibana. Kwa hiyo kama kuna sukari ndani labda tu tafuna zangu na tafuta zangu ya 500, mchana natumia zangu buku, usiku inabaki hiyo 3,500 inatutosha yeye na mimi usiku.
Ana kitu gani ambacho wanaume wengine hawana mpaka umemchagua yeye sasa awe mumeo?
Ni mkweli kwangu.
Basi hana makoloni, hujawahi kumfuma
Ana. Hapana.
kabisa.
Sure.
Haya, poa, asante sana.
Hapo.
Nashukuru sana. Oya, kila mmoja na falsafa zake, kila mmoja na mifumo yake. Bwana, niko na Bigi. Bigi, mambo vipi?
Sana ni aje?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bwana, tuzungumze kidogo.
Kuhusu nini tena bwana?
Wewe nani?
Eh?
Wewe unaitwa nani?
Mimi Chief good luck.
Chief?
Good luck.
Bwana Chief, mpenzi wako ataendeleaje?
Eh baba. Ah, acha hiyo mbaya.
Njoo sasa.
Hiyo mbaya.
Mbona nakimbia? Chifu. Bwana, Chifu amekimbia. Basi sawa, niko na mzee wangu hapa. Mzee, naomba ushauri. Naomba ushauri tu. Kama kijana naomba ushauri. Asante. Sawa, tuendelee kuangalia namna gani tutazungumza na wadau hapa. Watu wametulia wapi? Nifata. Nimekutana na mzee hapa kwanza. Mzee. Mzee anakimbia.
Mzee anakimbia hataki kunipa ushauri. Sawa. Nani mwingine? Oya wazee, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa George.
Unaitwa George.
Ndio.
George, tunapiga story tu.
Ndio.
Mimi na maswali machache tu ambayo nataka tuulizane kidogo.
Mm.
Si unajua tena. Wewe si unafuatilia boli?
Ndio.
Au una starehe nyingine zaidi ya boli?
Um,
Eh? Starehe yako kubwa ni ipi?
Hiyo hiyo.
Hiyo tu, mpira. Ratiba yako kwa siku waga inakuwaje?
Ratiba ya nini sasa hapo labda bado sijakuelewa.
Yaani ratiba yako kwa siku nzima, ukiamka unafanya nini, unaenda wapi, unatoka wapi?
Kwangu mimi ratiba zangu nikiamka asubuhi lazima niingie kazini kwenye mishemishe. After hapo mida ya saa 10 lazima niingie kwenye mazoezi ya mpira au mazoezi tu ya viungo basi.
Ya, unacheza boli namba ngapi?
Ndio. Nacheza namba 3.
Namba 3.
Mm.
Yaani huwa wanaitwaje sasa hao?
Ubeki.
Beki.
Ndio.
Sio winga.
Hamna beki.
Namba 3 si ndio anacheza katikati ya uwanja?
Hamna upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Eh, eh,
Wanatumiaga mguu wa kushoto. Wewe kwa unatumia mguu wa kushoto.
eh.
Sifa watu wanatumia miguu ya kushoto.
Sijajua. Ila ni yani ni watu ambao wengi wengi unaokuta wanatumia mguu wa kushoto wengi ni wanajua sana kucheza mpira.
Kwa wewe unampenda Messi manake.
Ndio.
Kwa nini Messi na sio Ronaldo?
Pale waga ni kila mtu na machaguzi yake. Nampenda Messi kwa sababu ya mchezo wake anaocheza na kiwango chake, yani tuseme.
Toka umeanza kucheza mpira umefaidika na nini?
Toka nianze kucheza mpira, mimi mpira naocheza mimi kwangu ni ule wa kujenga mwili na mazoezi. Kwa hiyo kwa kunufaika nao nimenufaika kwa kujenga mwili wangu tu na kuwa sawa kwa viungo basi.
Kwa muziki wewe huna time nao kabisa.
Muziki upo, hiyo ni baada ya tuseme kwa mpira, huo mziki upo tu, huo mziki utaburudika baada ya kumaliza kucheza mpira tuseme, hiyo ni furaha nyingine ambayo ya pili tuseme.
Bwana, niwekee playlist ya ngoma tatu tu hapo ambazo unazikubali ukimaliza kucheza game wewe unazisikiza mara nyingi.
Ngoma tatu. Mimi ni mpenzi na ni shabiki sana wa Harmonize. Ngoma ya kwanza Furaha Yangu, ngoma ya pili ni ya Diamond Misumari, ya tatu ni ya Jux na niseme ni Jux Hatufanani.
Uko kwenye mahusiano kwa muda gani? Maana naona ushasema msumari mara furaha yangu hapo.
Hizo ni ngoma, yani mimi ni mpenzi tu wa kusikiliza ngoma, yani nikiwa haswa haswa nikiwa nafanya kazi zangu.
Wala hujazitilia sana maanani.
Sijazitilia sana maanani.
Bwana, pamoja sana.
Haya poa.
Umetisha.
Haina noma.
Bwana anko, mambo vipi?
Kawaida.
Uko poa?
Poa.
Bwana, tuzungumze sasa. Na mbona jua kali alafu koti vipi?
Ah, nimedamka asubuhi sana nimkajia mishemishe hapa na pale.
Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unafukuza mwizi au?
Ah, mwizi mimi namchukia sana mwizi.
Mwizi
Katika dunia hii hakuna kitu ambacho kibaya kama mwizi.
nini maana ya neno mwizi?
Mwizi anarudisha maendeleo yani kwa jamii. Ukuta umejipiga piga umepata, afu mtu anakuja kurudisha nyuma tena unaanza mwanzo. Kwa hiyo mwizi ni mwizi na mchawi ni kitu kimoja yani. Yani wote wanafanana tabia zao. Kwa hiyo ndio maana mimi nimetoka kwenye kupambana asubuhi hii yani ndio maana naona na jaketi na naondoka usiku.
Bwana, hongera sana. Sasa tuulizane maswali ya shule kidogo.
Karibu.
Wanasema sehemu ya nchi kavu iliyoingia majini huwa inaitwaje?
Mimi sijasoma sana ise.
Hata umesoma kidogo.
Sijasoma sana. Nimesoma kidogo sana.
Hicho kidogo ndo tukitumie sasa.
Nipe labda nani pointi nyingine hiyo hapo nadhani nimefeli. Hiyo nimefeli. Hiyo nimefeli.
Nikupe nyingine.
Nyingine.
Sawa. Wanasema Chifu Mangungu alikuwa anatokea wapi?
Aisee, mimi sijatembea sana unajua. Mimi sijatembea sana alafu mimi ninazunguka hapa hapa tu. Unajua unasema ukitembea unakutana na vitu vingi unajifunza. Kwa hiyo mimi bado sijatembea. Ningekuwa nimetembea hivi vitu vyote ningekuwa navifahamu.
Ulikuwa unafahamu. Kwa nataka nije na pointi nyingine.
Pointi nyingine tena. Pointi nyingine.
Kwanza unafuatilia muziki?
Kama kawaida, napenda sana Bongo Flava.
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Ngoma ya nani?
Ngoma kama Jemero.
Hebu twende, hebu tupe ngoma gani unayo?
Nini?
Nimemisi kweli.
Ah, hiyo sasa sijawahi kuisikia na itakuwa bado mpya mpya ni.
Bado mpya mpya.
Eh,
Wewe unaelewa ngoma gani?
ngoma gani?
Ya Jay Melody.
Jemedi ngoma nyingi zipo tu nyingi. Zipo tu nyingi nyingi sana yani. Kwa hapa sasa hivi bado sizikumbuki. Yaani nazikumbuka. Unajua bado sasa hivi hapa kichwa bado kimehama na vitu vingi ambavyo viko mbele yangu.
Kichwa kimehamia wapi?
Changamoto tu ya maisha, tunapambana na vijana.
Jambo gani ambalo linakuchanganya sasa hivi kwenye maisha?
Unajua mtu ukiwa umeshakuwa na familia, lazima mambo yanakuwa mengi kichwani. Kwa hiyo ndio hivyo mjomba. Familia na familia inaniangalia. Ndio maana lazima nipambane ili familia yangu iweze isihangaike.
Sasa mbona umtambulishi mkeo mchepuko wako?
Masuala ya mchepuko wapi na wapi, mimi sasa hivi mimi sichepuki. Mimi na dini na ndoa yangu tu.
Zamani ulikuwa unachepuka.
Kabla sijaoa nilikuwa ni mtu wa kurukaruka.
Baada ya kuoa ulikuwa mtu wa kurukaruka, sio kuchepuka tena.
Nilikuwa ni mtu wa kuruka. Leo nina huyu, kesho na huyu, lakini nimeoa nimetulia sababu nishapata mwenzangu.
Faida mojawapo ya kuchepuka,
Ni kutafuta magonjwa.
faida mojawapo ya kutulia.
Faida ya kutulia ni kupata maendeleo.
Maendeleo.
Sababu unapokuwa na mwenzio lazima mnakuwa mnashauriana vitu vya muhimu kwamba nitakuwa tutafute kitu cha kwetu hapa kwa ajili ya watoto wetu.
Bwana, una muda gani ukiwa kwenye mahusiano na mkeo mpaka sasa?
Na miaka 12.
Na miaka 12.
Ndio.
Tushauri sisi ambao hatuna ndoa.
Jamani, mtu ukiwa ushakuwa na ndoa, kwanza cha kwanza kichwa kinatanuka, akili na akili lazima ipanuke. Lakini mtu kama hujaingia kwenye ndoa, yani hauwezi ukawa na akili yani ya kujiwekea msingi. Sasa hela zako tu sasa hivi vijana wanapenda sana, wanasema mademu, lakini sisi kwa watu wazima sisi tunasema wanapenda sana wanawake.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Umetisha sana mzee.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Haya.
Kuna? Bwana, kweli mwanangu. Kwenye ndoa si una uhakika wa kupewa kila siku?
Inategemeana. Huwa ni ndoa mnavyokuwa upo kwenye ndoa yani, kwa sababu ni makubaliano. Kama kwa mfano ndoa ukitaka kuiona ndoa tamu, sio ndoa zote zinakuwa tamu. Kuna ndoa zingine za moto. Umeona? Yaani ukiona ndoa inakuwa ya moto, kila mtu anakuwa hamtaki mwenzie. Au kuna mwingine anakuta anamtaka mwenzake, mwenzie hamtaki. Ana kazi ya kumuumiza. Hiyo ndoa kama mnakuwa mtu maelewano yanakuwa hamna, moja wapo baraka mnafukuza ndani ya nyumba. La ndoa mkiwa wote mna maelewano, kutoboa ni rahisi sana kwa sababu mnakuwa mnalizika mlicho nacho, hata kama hamna mnalizika nacho na hali yenu.
Tupeane kwa hiyo kwenye ndoa kupeana kila siku kawaida.
Kwenye ndoa kupeana kila siku. Sasa ni wajibu. Mimi bwana nina hamu bana. Oh, na hamu bana, mimi bado sijajisikia hamu. Mimi bwana.
Wewe unapewa kila siku.
Hapana. Zamani kabla sijapata familia nilikuwa na hiyo tabia, lakini sasa hivi nishakuwa na familia. Hivyo vitu sasa hivi ni kawaida. Sio kwamba kila siku.
Kuna siku waga unanyimwa kabisa, yani unakaziwa na unaitaka.
Kuna siku mimi mwenyewe tu huwa sitaki tu. Huwa mwenyewe sitaki tu kwa sababu nakuwa nimetoka kazini nimechoka. Nikirudi naamua kulala.
Na siku unaitaka ukanyimwa unafanyaje?
Mwanamke ukimlazimisha maana yake inakuwa kama unambaka, hata kama ni mke wako. Ukimlazimisha mwenzio hataki maana yake unakuwa unambaka.
Ana asante sana.
Asante.
Umetisha.
Shukuru.
Bwana,